Asante. Kwa jina naitwa James Gasaya Ikanga, wazee wa mila ya Bwiregi, tarafa ya Ingwe, wilaya ya Tarime. Mimi binafsi kwa niaba ya jamii yetu ya Wairegi, kitendo kama hicho ni kitendo cha kusikitisha kwanza na kukanusha si kweli, ila tu ni baadhi ya watu wenye nia mbaya na serikali yetu, hususani kwa mbunge wa jimbo la Tarime vijijini na serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia. Wanatafuta mbinu za kufanya wawachafue ili wasionekane kwamba wagombea tunakokwenda. Lakini pia kumekuwepo na hujuma za ndugu zetu wa upinzani kwa kutumika na watu ambao sio wazee wa mila, kwa sababu wazee wa mila hao ina maana wangeonekana hadharani kwenye jamii kwamba ni wazee wa mila kweli kweli, lakini ni watu walio kwenye kundi la opposition ndio wanaochafua serikali yetu na mbunge wetu. Hatujawahi kutamka mambo kama hayo, kwani kama tulikataa, je, jamii ilikuwepo kwa wingi? Unakuta ni watu tu wachache, kikundi cha watu wenye nia mbaya ndio waliojikusanya kwa kutangaza mambo kama hayo kinyamera pasipo haki. Wito wangu mimi ni kwamba Waitara ni mbunge wetu na ni mbunge mahiri, kwa sababu kipindi cha
Na mimi kwa majina naitwa Robi Chacha Mbusiro, au nina majina mengine ambaye wengine wanafahamu sana kama Yatema ni jina langu.
Lakini sio Chatema.
Lakini sio Chatema, ni Yatema. Mimi ni mwenyekiti kaimu wa kata ya Nyarokoba, wa mwenyekiti kwangu. Mimi hapa nilipo ni mzee wa mila. Sisi kama wazee wa mila tunamtambua Waitara. Watu wanayemchafulia China hao ni watu wengine wa pembeni ambaye hatuwatambui sisi kama wazee wa mila. Sasa hao ni watu ambao wanaanza kampeni kabla ya wameona ngoja wamchafulie Waitara China. Sisi kama wazee wa mila wa Bwiregi na Bukira, sisi Waitara tunaye peneti kabisa.
Kwa jina naitwa Nuru Kisiri Mwita, ni mzee wa mila kata ya Nyamwaga. Si wazee wa mila hatujamkataa Mwita kwa sababu tulifanya mchezo. Maana kumkataa mtu ni kwamba kama umemkataa mtu ina maana anakosa. Wazee wa mila sisi hatungemkataa mtoto wetu kwa sababu bado anaendelea na ubunge wake, muda wa ubunge haujaisha. Kwa hiyo ina maana sisi kama wazee Bwiregi ni sharti tunaungana na Mwita mpaka amalize muda wake.
Sani Marochacha ni mwenyekiti wa mila koo ya Bwiregi. Mimi kabisa napinga yale yaliyozungumzwa na mafataki, yale nayaita mafataki, manafiki, kutuchafulia jina kuwa hatumtaki mbunge. Mbunge wetu Mwita Mwikwabe Waitara ni mbunge anayependwa na jamii yote wilaya ya Tarime, yani jimbo la Tarime vijijini. Koo ya Bukira, Bwiregi, Nyabasi wanampenda Mwita Mwikwabe Waitara. Hivyo basi sisi tunaomba wazee wa mila, salamu zetu kwanza simfikie Mama Suluhu, Samia Suluhu Hassan, tukimuomba kwamba jina la Mwita Waitara lirudi kwetu. Jimbo tunamtegemea kwa maendeleo mazuri aliyoyaleta, kwa pesa zinazotolewa na Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi yaliyokuwa yanaenezwa na upinzani kwamba Mwita Waitara tumemkataa, eti kwenye mchezo alitusirikisha. Mchezo ni lazima tufurahi kwa sababu timu yetu kutoka Sirari na Nyamongo walikuwa wanapambana, Bwiregi hatukushinda. Wale tulio karibu ni lazima tuwaone tufurahie. Kama walivyokuwa mafataki hayo wanasema eti wazee wa kimila kushirikiana na Mwita Waitara ajali zimetokea. Ili litokea ajali kama ajali nyingine, baada ya kuwa wale watu walikuwa wanafukusana kwa sababu ya ulevi, wakaanguka kwa bahati mbaya. Mpira wetu tuliupenda, aliyouleta Mwita Waitara, yani kafu, Waitara kafu, tunaipenda wote. Na pia ni lazima kiongozi yeyote awe rais awe waziri mkuu asirikishe wazee, maana ndio washauri wa ofisi yake. Hatutamwacha mbunge wetu wala hatutamwacha rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunawategemea 2025 wawe ulingoni, tuondoke nao wao viongozi wetu, kwa sababu tumeshaona matunda walioyaleta. Naomba aliyeyatamka kwamba Bukira na Bwiregi hatumtaki Waitara ni muongo na mnafiki wa kisiasa, maana alitokea Chadema wakakaa kijiji cha Nyanungu, ndio wakaleta unafiki huo wakausambaza kwenda Sirari. Siku ya tarehe 28 mwezi wa 6, siku ya Ijumaa, ndio walileta uongo huo. Hivyo tunaomba taifa Tielewe kwamba viongozi wetu tunawapenda wa Chama cha Mapinduzi, isipokuwa hatutawaunga mkono wapinzani hata kwa Mungu.